Kwa kweli, kwa mara ya kwanza nchini Kenya tumeweza kushuhudia waandamanaji kwa kiasi kikubwa kuliko vile ilivyozoewa. Wanasiasa nchini Kenya wameishi na kutamani kuwa ambao ndiwe ambao wanaongoza maandamano yale makubwa sana humu nchini Kenya. Maandamano kwa kweli yanaweza fanyika bila ya kuwa na kiongozi. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hili kuu, parliament iliweza kushambuliwa na waandamanaji wakaweza kujipata ndani ya jengo hilo la muhimu sana nchini Kenya.
I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go.
Kwa sasa ni maswali tu yanayoibuka ndani na nje ya wananchi wa Kenya. Kwa undani kabisa wanajiuliza maswali, kwa nini rais? Kwa nini rais? Kwa nini rais akubali mambo kufikia hapa yaliyofika na watu kuiaga dunia kwa ajili ya finance bill ambayo kusema kweli angeweza kuitupilia mbali mapema kabla ya mambo kufika hapo yalipofika Tuesday, siku ya maandamano. Kwa nini rais na waandani wake wa bunge walizidi kujipiga kifua licha ya waandamanaji hawa kutoa onyo na kuwasihi kwa unyenyekevu kutupilia mbali mswada huu wa bill ya Finance Bill 2024-2025 kabla ya maandamano? Ama kweli hii ni situation ambayo wangeweza kuepukana nayo kabla ya mambo kuzidi unga. Sasa mioyo imepotea, mamilioni ya bidhaa yameharibiwa, lakini bado maswali yanazidi kuibuka. Je, mioyo hii iliyopotea nani atagharimika? Je, biashara haya yaliyoibiwa na kuharibiwa, je, ni nani atayalipia? Sasa hatuna budi ila kuketi na kutazama mkondo utakaochukuliwa na serikali. Sasa inabaki tu kuwa ni kujionea kama walio hospitalini wataweza kupata fidia. Na je, wakipata fidia hii ni nani atagharimika? Maswali yanazidi kujitokeza. Kwa nini rais akubali mambo ifike hapa ilivyofika? Licha ya rais kuwa na vitengo kadhaa ambavyo vya ujasusi vinavyompa habari ya jinsi mambo yalivyo katika ground, je, ni vipi hakufikiwa na habari hizi? Ama kusema kweli, je, inawezekana au kuna uwezekano kuwa Rais William Ruto alikuwa na habari ya jinsi mambo yalivyokuwa kwa ground lakini akayapuuza? Haya pia ni maswali.
Maswali ambayo tunayo jiuliza lakini hatujui kwa uhakika ni nani atayajibu. Je, rais, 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 maswali haya yanajibu? Sasa hatuna budi ila tu ni kuhesabu hasara. Hasara ambayo kusema kweli ingeepukika. Hasara ambayo kusema kweli haikuwa ya lazima. Sasa mioyo tumepoteza, mabiashara yameharibiwa na kuibiwa. Je, Wakenya hawa watapata wapi fidia? Je, mioyo hii iliyopotezwa yatarudishwa na nani? Wale ambao wamepoteza wapendwa wao, nani, nani, ni nani atawafidia? Huku serikali ikizidi kujikokota katika kuongelea ni vipi au kama kutakuwa na compensation kwa wale ambao wamepoteza maisha yao au wakajeruhiwa katika maandamano haya, au pia wakapata kuharibiwa na kuibiwa biashara zao, watapata fidia. Wakenya wameungana na kuchanga pesa ambazo wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Swali lile linaloulizwa kwa rais, swali tunalotaka kujua kwa rais ni je, haya si yangeweza kuepukika kama ungeweza kukataa mswada huo wa Finance Bill 2024-2025? Si mambo haya yangeepukika? Lakini rais, mbona ukangoja? Mbona hukuchukua msimamo wakati uliofaa? Sasa ni majuto tu kwa wale waliopoteza maisha yao, waliopoteza biashara zao, waliojeruhiwa. Laiti rais, laiti rais, ungalijua haya hayangetendeka kama ungechukua msimamo uliochukua wa kuukataa Finance Bill 2024 mapema kabla ya mambo kuzidi unga. Haya ni makala ya maandamano pamoja na maswali ambao raia wanajiuliza kwa undani na kwa uchungu sana.